Katika kaunti ya Kilifi huko Pwani, ambapo mzozo unatokota baina ya serikali ya kaunti ya Kilifi na wafanyikazi wa kijungu jiko wa serikali hiyo kufuatia hatua ya kupigwa kalamu kwa wafanyikazi wote wa vibarua wa kaunti. Mzozo huo umejiri baada ya bunge la Kilifi kupitisha mswada wa kuwalazimu vibarua wote wa kaunti wapigwe kalamu, jambo ambalo limezua maandamano. Zomolo Wanja anaarifu zaidi.
Naam, niko katika lango kuu la bunge la kaunti ya Kilifi hapa mjini Malindi, ambapo unaona kwamba mzozo mkali unaendelea kutokota hapa baina ya vijana ambao wamefutwa kazi ama wafanyikazi wa kaunti ya Kilifi ambao wameweza kupigwa kalamu katika kaunti hii, na hivi sasa basi wamepiga kambi katika lango hili ili kutafuta haki yao.
Sisi tunaomboleza maombolezo ya mswada ambao ulipitishwa hapa Kilifi County kuwa casuals wote wafutwe kazi waende nyumbani. MCAs wameandika kuwa waende nyumbani, waende nyumbani bila hata chochote. Miaka 6 mtu anafanya kazi atenda nyumbani namna gani?
Tutapigania haki za vijana hii Kilifi, wapende wasitake, manake imekuwa tabia sasa ya hawa wajumbe wa Kilifi.
Kulingana na baadhi ya viongozi ambao wamejumuika na vijana hawa kutetea haki za wafanyikazi hawa, ni kwamba serikali ya kaunti ya Kilifi inahitajika kufutilia mbali mswada huu, na huku wakimtaka gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Jeffah Kingi kukataa ama kutotia saini mswada huu ambao ulipitishwa na bunge hili.
We are telling the governor if he is not is going to sign this or assent to this, tutafunga barabara kuanzia bridge ili yeye mwenyewe asiingie kwa ofisi kusaini huo mswada. Tutaifunga kuanzia bridge ya Kilifi Mnarani hapo, tufunge ndo gavana asiingie. Akisema kuwa vijana pia naende nyumbani. Ni gavana wetu tunampenda, lakini pia mimi kama kijana lazima nisimame kidete.
Leo hii vijana wanafutwa, leo hii vijana wanapunguzwa. Ina maana kwamba gatuzi haiwezi kutusaidia kwa chochote kile. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba hii hoja iliyoletwa katika bunge na ikapitishwa iwe reversed.
Na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kutoka kwa mahojiano ambayo tumetekeleza katika lango hili la bunge la kaunti ya Kilifi ni kwamba baadhi ya wabunge katika kaunti hii wanataka kuleta vijana wao baada ya kuwafuta kazi wafanyikazi wa kijungu jiko katika kaunti hii ya Kilifi.
Ma MCA wanachokitaka wao, wanataka walete jamaa zao, wengine ni wazembe wao hapa kazini, kwa sababu wanasema Public Board Service haikufanya uteuzi wa haki. Kwa hivyo tunawaambia hivi, ma MCA wote ni wapumbavu, wanataka walete watu wao ili kwa manufaa yao ya kisiasa.
Kwa sababu wanataka kufuta wafanyikazi hawa ambao wako sahihi, waajiri sister zao na brother zao. Tukaibe. Sasa sisi tunakataa hii maneno kabisa, kwa sababu sisi tumekuwa hapa miaka 6, lazima tulipwe marupurupu yetu yote ya miaka 6 ndio twende nyumbani.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kutokea katika kaunti hii.